Maisha unaona mbele yako. Toa sauti, toa sauti, toa sauti. Ayayayaya. Ayayayaya. Kuzimu inaanguka. Mapepo yanapotea. Mizimu inaachia, achia, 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 achia. Sambaratika haraka, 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 sambaratika roho ya utasa, sambaratika roho ya maskini, kukosa ajira, roho za giza, sambaratika, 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 sambaratisha kila ugonjwa, sambaratisha matatizo, sambaratisha umaskini, sambaratisha vita kazini, sambaratisha mambo yanayokupata. Sambaratisha. Aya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 . Sambaratisha, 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 sambaratisha. Vuruga, sema chia, sema chia, sema chia, sema chia. Sema toka mbele yangu mapepo yote, mizimu, magonjwa, matatizo, laana, mikosi, uharibifu wote, kila jaribu, kila jaribu, kila jaribu, kila jaribu livunje. Vuruga, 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 vuruga. Vuruga hiyo roho. Vuruga hiyo roho, vuruga hiyo roho, vuruga hiyo roho. Vuruga hiyo roho, vuruga hiyo roho, vuruga hiyo roho, vuruga hiyo roho. Kemea kwa sauti. Kemea kwa sauti. Oh, in the name of Jesus. Spirit of the devil, mapepo, mizimu, shetani, achia mwili. Roho za uharibifu, achia mwili. Roho za uharibifu, achia mwili. Roho za uharibifu, achia mwili. Achia, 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 achia. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Mapepo achia mwili. Mizimu achia mwili. Laana achia mwili. Nasubiana kishemba. Navunja ngome. Ngome za uchawi wa baharini. Navunja ngome kwenda. Kimbia mara moja. Kila roho inayovuruga maisha yako. Kwenda. Navunja ngome. Navunja uchawi wote. Fire in the name of Jesus. Navunja ngome. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Navunja ngome. Navunja ngome. Navunja ngome. Navunja ngome. Navunja ngome. Navunja mtandao. Navunja kila roho. Navunja hizo roho. Fire. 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 Moto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Navunja hizo roho. Kimbia. Hiyo roho itoke ndani ya mwili. Navunja mitandao. Navunja mitandao. Navunja mitandao. Navunja mitandao. Vuruga hizo roho. Navunja hizo roho. Navunja hizo roho. Navunja hizo roho. 1 2 3 4 5. Navunja hizo roho. Navunja mitandao. Navunja mitandao. Navunja mitandao. Kila roho iko ndani. Kimbia. Kimbia. Chomoka. Touch of the Holy Ghost. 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 Navunja mitandao. Navunja roho. Touch of the Holy Ghost. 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 Moyo wa Bwana. Kamata uzima, kamata uzima, kamata uzima. Kemea hiyo roho. Kemea, vunja, achia. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Inua mikono, sema pepo wabaya mnaovuruga kazi yangu, maisha yangu yote, Yesu awakemee, Yesu awararue. Roho ya matatizo, roho ya mateso, roho ya shida, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia. Kila roho ya kuzimu inayonionea, potea. Sema kwa sauti, sema kwa sauti. Inua mikono, sema potea haraka. Achia mikono yangu, achia mikono yangu. Sema achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Sema achia mikono, sema achia mikono, sema achia mikono, sema achia, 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 achia. Endelea kusema mikono iachiliwe, uwe na hela. Hiyo mikono iachiliwe, uwe na hela. Hiyo mikono iachiliwe, uwe na mafanikio. Sema achia mikono, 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 sema, sema, sema achia mikono, achia mikono, achia, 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 achia. Sema achia, toa sauti.
Sema achia. Sema achia. Sema achia.
Ninaishi kwa sababu unanipenda. Sema. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya upendo wake. Pigia Bwana mikono. Kwa hiyo upendo wa Mungu ndio unaofanya tunaishi. Yesu katika Yohana anasema, mpendane ninyi kama mimi nilivyowapenda. Tunapewa amri. Anasema amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Kwa Mungu anatuamuru tupendane. We must, we should. Lazima tuwe na upendo sisi kwa sisi, tupendane. Inua mikono juu. Naomba uongee kwa sauti, Mungu akusikie na mimi nikusikie. Sema, ewe Baba mbinguni, naomba umimine upendo wako ndani yangu. Niwe na upendo kama wewe ulivyo na upendo. Niwapende wengine na nikupende wewe, katika jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi mazuri. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Upendo. Sasa upendo una migawanyo mingi. Upendo una migawanyo mingi. Sasa kwa sababu nafundisha muda mfupi, niingie kwa maombezi, sitataka kusema migawanyo yote, wacha nibebe tu upendo kwa ujumla. Upendo wetu wa kwanza, tunatakiwa kumpenda Mungu. Tunatakiwa tumpende Mungu. Nataka tumpende Mungu kiasi cha kufa kwa ajili yake. Sasa tukiwa tumpenda yeye kiasi cha juu, basi tumefungua dirisha la baraka zake kuingia kwetu kwa wingi. Kwa kiwango unachompenda Mungu ndivyo anavyokubariki sana. Sema nyuma yangu. Sema, kadiri ninavyompenda Mungu sana ndivyo naye ananibariki zaidi. Kila mmoja sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Angalia kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 8. Kitabu cha Mithali 8:17. Mtu mmoja asome kwa sauti haraka. Nawapenda wale wanipendao.
Kubali. Nasema hela ikukubali. Nasema pesa ikukubali. Naongea na watu ambao hawaelewi. Pesa ikukubali. Inua mikono juu, sema e Baba, naomba pesa inikubali. Mbona huongee? Sema e Baba, naomba pesa inikubali. Naona uinue mikono, sema Baba, acha hela inikubali. Nipe kibali mbele ya hela. Mpe Bwana vigelegele na makofi ya kiwango cha juu. Ya. Mtu mmoja pige kelele aseme amen.
Unahitaji kibali, lakini kibali kina mpangilio. Unaanza kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu, Mungu anakutokea. Akija kukutokea, analeta uzima. Akimaliza kukupa uzima, anakupa kibali. Ukipata kibali, unaposikia mtu ni kiongozi wa nchi, watu wanampa kura maana wamemkubali. Akikosa kibali, kiongozi wa nchi anaiba kura, maana hana kibali. Kiongozi mzuri haibi kura, anaenda na kibali alichonacho. Watamchagua sababu na kibali, sio kuiba kura. Mwambie jirani yako, acha wizi wa kura. Tafuta kibali. Inua mikono juu, sema e Baba, naomba kibali. Sijasikia sauti yako, sema e Baba, naomba kibali mbele ya watu, mbele ya vitu, mbele ya hela, kwa jina la Yesu. Shusha mikono.
Niendelee nisiendelee? Nifundishe nisifundishe? Nitoboe nisitoboe? Nianike nisianike?
Watu wengi wanaishi maisha bila kibali. Hana nini? Hana nini? Ukisikia mtu ameachika kwenye ndoa, nini kimepotea? Nakushukuru sana. Nakushukuru Ukisikia mtu haolewi, amekosa nini?
pamoja.
Mbona hutaki kuongea? Mwambie jirani yako usikwazike, ndivyo inavyokuwa. Mwambie tumepanda gari la neno la Mungu hapa. Haleluya, Bwana sifiwe. Ndiyo maana hii Jumapili ya leo, ibada ya leo, kabla sijatoka mbele yako, kabla sijashuka madhabahuni, na kuachia kibali cha Bwana, na kuachia kibali cha Roho Mtakatifu, na kuachia kibali mbele ya hela, na kuachia kibali katika ndoa, na kuachia kibali mbele ya watu wote, na kuachia kibali kazini kwako, na kuachia kibali mbele ya chakula. Anayepokea sema yeah. Inua mikono sema, Baba nipe kibali. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Piga kelele sema amen.
Fuata mtiririko. Fuata nini? Inaanza kumpenda Mungu. Inaanza nini? Mbona huongei? Mbona huongei? Baada ya upendo
Mungu anatokea.
Haleluya. Nini kinafuata baada ya Mungu kutokea?
Uzima unaingia wewe. Uzima unaingia.
Baada ya uzima nini kinafuata?
Kibali.
Hebu sema inaanza kumpenda Mungu. Mungu anatokea. Analeta uzima. Inafuata kibali. Semeni peke yenu. Inaanzaje? Hebu eleza. Twende. Aha. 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 Unasikia mtu ana
Mtakatifu ndani yangu. Nasikia upako utakao chini ya kibali cha maisha yako. Nasikia uzima wa Yesu unatembea hapa. Naona uzima unashuka. Naona uzima unashuka. Naona uzima unashuka. Naona uzima unashuka hapa. Kuna watu wanapokea uzima leo. Uzima kuzaa watoto unatembea. Uzima kuishi miaka mingi unatembea. Aliyesema utakufa nasema hautakufa. Na achilia kibali cha kuishi maisha marefu. Wanaopokea punga mikono aseme Yesu. Haleluya. Naongea na watu hapa. Punga mikono yote sema napokea. Kwa jina la Yesu. Mpe Bwana vigelegele vyako, Mungu akusikie na vigelegele vyako. Haleluya.
Mwambie jirani yako kaa mkao wa kupokea vitu leo. Mshike mkono mtikise kidogo, mwambie leo ni leo.
Mwambie baraka inashuka mzima mzima. Mwambie nyota yako inarejeshwa. Mwambie baraka zako zinarudi zote. Mwambie mahala uliferi leo unafaulu. Mwambie leo ni leo, msema kesho ni muongo. Mwambie nyumba yako inarudi, utajiri wako unarejeshwa leo. Mwambie afya yako inarejea leo. Mwambie wanao wanarejea leo. Mwambie ndoa yako inarejeshwa leo. Mwambie Bwana kutembelea leo. Mwambie Bwana nakutembelea leo.
Inua mikono. Hayo makofi hata mwenyekiti wa Nzengo hawezi kukubali. Piga makofi kwa Mungu aliyekuumba. Upendo. Upendo.
Upendo wa Yesu kupatia ajira katika jina la Yesu. Napenda mtu anayesema amina akipunga mkono apokee kwa mara ya kwanza. Anayepunga mkono apokee kwa mara ya pili. Anayepunga mkono Bwana mpe utajiri mchana wa leo. Piga vigelegele sema yeah. Sema amen.
Shika mkono jirani yako, mwambie pokea baraka zako zote.
Ukichelewa kuzipokea, nitanyakua baraka zako, nitaondoka nazo.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani?
Mwanaye wa pekee.
Yaani ujeuri wote wa dini zote duniani unatokana na upendo wa Mungu. Naongea na watu hapa. Tunaona watu wanavaa majoho, hebu sema majoho.
Wanavaa kofia ndefu, hebu sema kofia ndefu. Wanatembea na fimbo kwa malingo, hebu sema fimbo za malingo malingo.
Utasikia watu wanajiita majina, mimi naitwa sikofu, mara akibishop. Mtu anakuambia mimi ni senior prophet. Mimi nakwambia mimi ndio mchungaji wa wachungaji. Yaani watu wanazalisha vyeo. Ujeuri wote wa vyeo kwa sababu ya upendo wa Baba wa mbinguni. Aliyeachilia upendo ndiye ameleta haya yote. Wanaoamini waseme amen. Naongea na watu hapa. Niseme nisiseme? Utaenda mara kuna harusi, hebu sema harusi. Utapata wale wamevalia nguo za rangi tofauti tofauti, sema amen. Hapo anaondoka kwa minenguo, hebu sema minenguo ya harusini. Yaani wakaanza kucheza, unahisi sio watu ni malaika, lakini kumbe ni wanadamu wale wale. Hayo yote minenguo yote kwa sababu ya upendo wa Baba. Upendo huleta baraka za kila aina. Naongea na watu hapa. Inua mikono sema, Baba, ongeza upendo wako juu yangu, nami nitakupenda zaidi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Nikwambie kitu kabla sijaendelea, nataka nikuibie siri kadhaa. Nataka nitoboe siri chache. Nitoboe. Kuanzia leo, kwa sababu upendo wa Mungu hautarogwa. Kwa sababu ya upendo anayekupenda wewe, hataacha mwanamke mchawi achezee mwili wako, atakulinda kwa sababu anakupenda. Hebu shika mkono jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie kwa mara ya pili, mwambie kwa mara ya tatu, mwambie kwa sababu ya upendo huo Mungu hataacha wachawi wapunguze miaka yako ya kuishi. Mungu hataacha wachawi wakurogeroge ovyo, maana anakupenda. Mwambie na wewe ongeza upendo wako kwa Baba yako wa mbinguni. Mwambie ongeza upendo tena. Mwambie ongeza upendo tena. Haleluya. Naeleweka sieleweki? Kama mnaelewa pungue mikono. Kama mnaelewa mpungie mikono miwili namna hii. Sema ninaelewa sawa sawa. Bwana sifiwe. Kwa tukitaka kupata kibali, kibali. Hebu sema kibali. Yaani ukubalike. Watu wengi hawana kibali. Kuna wachungaji hawana nini? Anahubiri injili anasikiliza yeye mwenyewe. Anaimba pambio anaitikia yeye. Kuna waimbaji wengi wa nyimbo za injili hawana nini? Sema tu hawana kibali. Sema hawana kibali. Anatunga wimbo, anaimba yeye, anausikiliza mbunge, lakini hana kibali. Leo kibali chako kinashuka. Kibali chako kinarejeshwa. Naongea na watu hapa. Na kibali kinaanzana na kumpenda Mungu. Sawa? Juu ya upendo Mungu anakutokea. Akishatokea analeta uzima. Kwa mpende Mungu utapata kibali. Naongea na watu hapa. Wakati Mungu analeta kibali, shetani analeta kukataliwa. Inua mikono. Sema kuanzia leo mtu awaye yeyote hata nikataa. Sema sitakataliwa kabisa, bali nitakubarika mchana, asubuhi na jioni, usiku wote nitakubarika mbele za watu katika jina la Yesu. Shusha mikono. Kwa hiyo nataka nitoke hapo umeelewa. Kwanza inaanza kumpenda Mungu. Unaona watu wengi mmekataliwa. Umekataliwa. Umekataliwa kwa sababu humpendi Mungu. Umekataliwa. Afya imekukataa. Kuna watu afya zinafanyaje? Zinakataa. Kiuno kinakataa na ni cha kwako. Kichwa kinakataa na ni cha kwako. Yaani ndani yako kunakuwa na roho ya kukataana kwa viungo. Viungo vinakataa moyo, moyo unakataa roho, roho inakataa akili, mifupi inakataa kiuno, kiuno kinakataa masikio, masikio yanakataa miguu. Sasa niambie. Yaani mnakataana ndani kwa ndani. Ulimi ukituma ugali tumboni, tumbo linarudisha. Yaani ulimi unatuma, peleka.
Tumbo linasema huo mzigo hapana, rudisha. Vinakataana. Kwa nini mwili unakataa? Umekosa kumpenda Mungu. Inua mikono yote. Nipe uwezo wa kukupenda. Kuanzia leo, ile hali ya viungo kukataana itoke ndani yangu. Mwili wangu usinikatae. Pesa isinikatae. Mwenza wangu asinikatae. Watoto niliowazaa wasinikatae. Wazazi wangu wasinikatae. Wateja kwenye kazi yangu wasinikatae. Sema kwa sauti, Baba, niongezee kibali. Naona uongee, sema Baba, niongezee kibali. Nikiwa kwenye biashara niwe na kibali mbele ya watu. Nikiwa kazini kwenye ajira niwe na kibali mbele ya watu. Ile kazi ninayoifanya inikubali, inikubali. Ongeza sauti, ongeza sauti tena, ili nifanikiwe kwa jina la Yesu. Yule mwenza wangu anikubali. Naomba makofi makubwa kwa Bwana. Mikono yako kwa Bwana, mikono yako. Nahama hapo. Nataka nihame ukiwa umeelewa. Fungua mdomo wako, sema amen. Inaanza ukishampenda Mungu, Mungu anajifunua na kutokea. Baada ya kukutokea, uzima unakuja. Baada ya uzima, kibali kinakuja. Tumeelewana mpaka hapo? Hebu sema, ninaanza kumpenda Mungu. Mungu ananitokea. Baada ya kunitokea, analeta uzima. Baada ya uzima, analeta kibali. Tumeelewana? Uwe na kibali. Nasema uwe na kibali. Leo naongeza kibali chako. Leo naongeza kibali chako. Mbona hutaki kusema amina ili kibali chako kiongezeke? Leo naongeza kibali chako. Sema amen. Katika mtiririko wa nyota tano za mwanadamu, kuna nyota moja inaitwa nyota ya kibali. Inaitwa nini? Naomba uongee. Sema hii nyota ni muhimu mno. Maana ndiyo nyota inayokufanya wewe uwe umuunganishwe na watu wengine, ukubalike. Kwa nini umekaa hapo unanisikiliza? Kwa sababu unanikubali. Ndio maana uko hapa. Nikikosa kibali kwako hauji. Sasa ndo nasema na wewe uwe na kibali. Kwenye ndoa yako kuwe na kibali. Kwenye biashara yako kuwe na kibali. Pesa nazo zikukubali. Mbona hutaki kuitikia? Mbona hutaki kusema amina jamani? Inua mikono, panua viganja. Sema pesa ninakuamuru kwa jina la Yesu. Kuanzia leo unikubali. Noti zote za 10,000 10,000 na zile za 5,000 5,000 na zile za 2,000 2,000 na zile za 1,000 1,000 na ile 500 500 na ile 200 200 na ile 100 100 na ile 50 50, zote zinikubali kuanzia leo, na zikishanikubali zinifuate kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Kitu gani? Sasa tunampenda Mungu. Sikiliza. Tukishampenda Mungu tunatii amri zake zote kwa sababu tunampenda. Huwezi kuua mtu maana unampenda Mungu. Huwezi kufanya dhambi yoyote maana unampenda Mungu. Upendo ukiondoka ndio maana mtu anafanya dhambi ovyo. Sababu upendo ni mdogo. Kwa ongeza upendo kwa Mungu. Volume ya upendo ongezwe. Please. Ongeza upendo. Kwa nini watu hawamtolei Mungu sadaka? Kwa sababu hawampendi. Kwa nini watu hawamtumikii Mungu? Hawazifanyi kazi za Mungu? Kwa sababu wana upendo mdogo kwa Mungu wao.
Upendo ukiwa juu, hata Mungu akikwambia toa nyumba yako uliyojenga, utampa. Huwezi kumnyima Mungu fungu la 10 kama unampenda. Utatoa kwa sababu unampenda. Lakini upendo ukiwa chini, ka 10,000 ukatoe, unakaweka huko mbali, unaanza maneno maneno, kinachoharibika, kilichopungua pale, huna upendo kwa Mungu. Kama unampenda Mungu, hautaacha kuja ibada, maana unatamani kumuona, unatamani kumwabudu, maana unampenda. Kama unampenda Mungu, hautaacha kumwimbia pambio zake na nyimbo, sababu unampenda. Naomba Mungu akuongezee upendo wa kumpenda yeye kwa jina la Yesu. Na yeye amesema anawapenda wale wampendao. Amesemaje? Naomba tuseme wote tena, amesemaje? Haleluya. Hata tukishampenda yeye naye ataanza kuonyesha upendo wake. Ataanza kutuponya matumbo kwa sababu tumemwonyesha upendo. Unauma miguu atakuponya. Wewe umekuwa tasa uzae, atakupa watoto. Maana anataka tule upendo wako. Shika mkono jirani yako, mshike mkono aliyekaa karibu na wewe. Changamka, muda umetuacha. Mshike mkono hivi, mshike mkono, usimwogope. Mwambie ukishamwonyesha Mungu unampenda, naye ataonyesha upendo wake kwako. Atashuka kwako sasa. Atatatua matatizo ulionayo yote. Kila mmoja sema amen. Nataka sauti yako sema amina. Ukishampenda umemchokoza, atajibu mapigo, ataanza kukusaidia. Si unampenda? Kwa mnapendana. Hebu sema Mungu wangu tupendane na yeye. Shuka kwako sasa. Ataondoa hiyo mizimu, ataondoa umaskini, ataondoa hiyo malaria sugu, ataondoa hiyo roho za kukataliwa, ataanza kuzuia wachawi wasikuroge, maana umemwonyesha upendo. Umeona unampenda. Na tunadhihirishaje kama tunampenda Mungu? Upendo wetu kwa Mungu unadhihirishwa na kile tunachomfanyia. What we do for the Lord, it is what display our love unto him. Kama tunampenda, kile tunachomfanyia ndio kinafunua upendo wetu kwake. Walio na akili kubwa waseme amen. 200. Wengine mna upendo kwa Mungu wa shilingi 500. Mliojitahidi mna upendo wa buku. Wale ambao tunasema sasa huyu ndiye komesha, ana upendo wa 5,000. Mungu akiomba upendo wa 100,000 hatokei hata huyu. Watu wanasema ndugu yangu hamna. Shika mkono jirani yako, shika mkono. Mwambie asante kwa kuja kwenye ibada. Mcheke, mwambie lakini umemwandalia Mungu shilingi ngapi? Hapo cheke. Hilo swali halijibiwi. Hilo halina majibu. Akikuonyesha hela aliyomwandalia Mungu ni kichekesho. Anayempa Mungu 100 anataka Mungu amponye kansa ambaye inatibiwa Bugando kwa milioni 2. Yeye aponye kwa shilingi 100. Mambo yako opposite. Pende Mungu na atakupenda. Kama tuko pamoja sema amen. Inua mikono yote juu. Juu kabisa, sema kuanzia leo upendo wangu kwa Mungu unaongezeka. Maana nikiongeza upendo ninapokea zaidi. Sema kwa sauti, napokea zaidi. Sema kwa sauti, napokea zaidi. Shusha mikono. Lakini kuna swali, kwa nini tumpende Mungu? Sitaenda mbali bila kujibu hilo. Kwa nini tumpende Mungu? Namba 1, bila yeye hatuwezi kuishi. Hutaki uniitikia? Pumzi unayovuta wewe unajua inakotoka? Twende tujibizane tu. Pumzi, unavuta pumzi au uvuti? Yaani kuna watu walishagashindikana. Yaani hajibu, utafikiri pumzi yeye havutagi. Nauliza, unavuta pumzi au uvuti? Nani anatunza pumzi hiyo? Kwanza pumzi ina maumbile gani? Pumzi ni mchanga au ni maji? Pumzi ni majani au ni unga fulani? Hebu uliza jirani yako, muulize, Pumzi ina maumbile gani? Muulize. Amesemaje? Nani anajua maumbile ya pumzi? Ainue mkono tuambie. Maumbile ya pumzi. Pumzi na maumbile gani? Lakini tunaitumia bila kuijua. Hatuelewi pumzi inatunzwa wapi. Lakini tunaitumia. Anayesafisha pumzi kuleta kwako ni Mungu, na humlipi. Na acheleweshi pumzi yako. Hata ukiwa umesahau, pumzi analeta. Hata wakati wewe umelala, pumzi analeta. Hata usipomwambia asante, analeta. Anakuhudumia kwa viwango ambavyo mpaka wewe unajisahau. Inua mikono juu tafadhali, wacha kiburi. Sema asante Baba kwa pumzi yako. Inua sauti, wacha mzaa, wacha kiburi. Sema Baba, asante kwa pumzi yako ambayo ninavuta kila mara bila kujua inakotoka wala maumbile yake. Naomba makofi ya kiwango kwa Baba, maana pumzi yake sio ajabu.
Sikiliza, upande huu msiniletee mchezo wenu.
Kwa mdomo sema amen.
Mungu angerahisisha, wakatokea wazungu au wahindi wakana uwezo wa kuimanage pumzi,
ungeilipia. Ungeilipia. Lakini yeye ni mjanja wa wajanja. Yeye ni mtaalamu wa wataalamu. Hakuna cha mzungu wala mweusi, hakuna profesa wala msomi aliye na uwezo wa kumudu pumzi. Hiyo ni ya kwake. Watu watasoma, wataota vipara, hawataweza kudhibiti upepo na pumzi yake. Amebakiza yeye ili watu wote wavute pumzi bila kupewa matatizo yoyote. Ndio maana wewe ukiwa kabwera unavuta pumzi, tajiri anavuta pumzi. Haleluya! Ungekuwa uko, yani ungekuwa uko hai, ungekuwa unamwitikia Bwana vizuri. Inua mikono tafadhali, sema Baba, asante kwa pumzi yako. Shusha mikono, sema amen. Toa sauti, sema amen. Angalia Mungu alivyo wa ajabu. Hebu sema Mungu ni wa ajabu. Anaendesha Mercedes Benz au anaendesha Hummer, anavuta pumzi. Wewe unayetembea na ndani imetoboka, na wewe unavuta pumzi. Yeah. Wote ni sawa. Naongea na watu hapa. Kuna watu wanasema wao ni wazuri. Kuna watu wanajiita wao ni nini? Anasema sisi ni classic. Tena akiwa anaongea ni kama anakula mayai. Anavuta pumzi na wewe unavuta pumzi. Weusi wanavuta pumzi, wanaodhania ni wanjano nao, wafupi, warefu, wanaume, wanawake. Sasa ingetokea wanaume wakatawala pumzi, wadada wangekoma. Ungesikia wewe ni mwanamke utapataje pumzi? Tulia, kaa hapo. Shika mkono jirani yako. Shike mkono. Mwambie ninamshukuru Mungu aliyekunyima uwezo wa kumiliki pumzi. Maana ungemiliki upepo watu wangekoma. Ndiyo maana Mungu wa rehema anatakiwa kuabudiwa. Hana upendeleo. Hata kama wewe ni maskini una hela, anakupa pumzi yake bure kwa jina la Yesu aliye hai. Wala hahoji hoji maswali. Mimi nampenda Yesu. Inua mikono juu, sema asante Baba. Kwa mara ya pili sema asante Baba. Kwa mara ya tatu sema asante Baba. Sauti yako ni ndogo. Kwa mara ya nne sema asante Baba. Bwana wewe, inua mikono. Kwa mara ya tano sema asante Baba kwa ajili ya pumzi nayovuta bure. Twende pamoja. Aliyeko Ikulu anapata pumzi, si ndio? Na yule kwenye nyumba ya Ngondana unapewa nini? Watu wanakuambia wewe ni mweusi, hebu kilione leusi kama mkaa, unapata pumzi. Oh, wewe naye umeona miguu yako kama ya chura, lakini pumzi unapata. Hebu uliza jirani yako, muulize mara ngapi watu wamekutukana wewe? Muulize mara ngapi? Mwambie lakini hawana uwezo wa kuzuia pumzi yako. Sema amen.
Naongea na watu hapa. Ukienda kama nchi za wenzetu wazungu wajiona wako juu. Sawa? Wanajiona wao ni wao. Wanakuambia wao ni ulimwengu wa kwanza. Wao ni nini? Uongo. Ulimwengu wa kwanza wa wapi? Ulimwengu ni huu. Acha ujinga. Dunia ni hii. Na wote wanavuta nini? Na wote wanaku. Kwani mzungu hafi? Sasa yuko ulimwengu wa kwanza wa wapi? Kujenga ghorofa ndio ulimwengu wa kwanza. Kwa kumefanya usafi sana ulimwengu wa kwanza. Hakuna cha kwanza, wote ni hali hiyo. Mungu ni huyu. Na anatuma pumzi kwa wao. Hata wewe na weusi wako mzuri. Kwanza mimi napenda weusi wako. Jipigie makofi kwa weusi wako mzuri. Jipigie makofi. Jipigie mikono. Sasa utaona kuna mtu hapa hajipigii makofi. Utamuona hapa. Yaani anajiona yeye afadhali angekufa jana. Inua mikono. Jipigie makofi wewe mwenyewe. Jipigie mikono wewe mwenyewe. Kwa hata nikitembea fikiri kigingi kinatikisika namna hiyo. Lakini Mungu analipa pumzi sawa sana lile lilivyo. Hakuna anayepunjwa. Hata wewe hujapunjwa na hautakao upunjwe. Maana yeye ni baba wa wote. Anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa, anastahili vigelegele na makofi. Haleluya. Yeye ni mwema. Na mikono. Sema asante Baba kwa pumzi yako. Hapa sisikii sauti, pale nyuma sisikii sauti. Sema asante Baba kwa pumzi yako. Maana hujawahi kunipunja wala kunipunguzia pumzi yangu. Shusha mikono. Sasa ndio maana lazima tumpende because he provides. Anatupa pumzi. Sema amen. Sasa angeruhusu viongozi wa Tanzania wakamiliki pumzi, mungelipa ushuru. Wangesemaje? Ukipumua mara moja shilingi ngapi? Hello? Ukifanya 100, ukirudisha 100, hapo hesabu kwa siku. Yaani watu baba, acha. Wewe unaona maji hawajaumba wao lakini yalipia. Naongea na watu hapa. Sasa hivi nenda ukaanzishe ulimaji kando kando ya ziwa. Uanzishe pale, uanze kilimo uone. Anakufuata. Atakuja bwana mazingira. Baada hapa atakuja si bwana shamba. Baadaye atakuja, yani utashangaa serikali inakufuata. Masheria yake usilime hapa. Haya maji haruhusiwi. Upate kibali maalum cha maji. Mungu aliwaachia hayo. Lakini pumzi, maana pumzi ni uhai. Hebu sema pumzi ni uhai. Alibaki nayo nani? Awape watu wake kila mtu, hata kama wewe ni kabwera bwerera. Ndio maana lazima tumpende. Naongea na watu hapa. Hebu sema lazima nimpende Baba, maana ananihudumia vizuri. Sasa nihame hapo, ningeupa sababu nyingi lakini ziko zingine nyingi. Fungua mdomo wako useme amen. Niongeze sababu ya pili kwa nini umpende Mungu. Because he is a protector. Yeye ni mlinzi wako. Mungu anakulinda. Hebu nitazame niongee kidogo hapo. Na mikono. Harakisha. Mikono hiyo sio yako, ni ya Mungu, itumie. Sema asante Baba kwa sababu unanilinda. Naomba utoe sauti, sema Baba nakushukuru maana wewe ni mlinzi wangu. Shusha mikono nitazame. Sikiliza. Kuna magonjwa mangapi duniani? Sana. Mengine ana majina. Kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa miguu. Yaani ule ugonjwa ulikosa jina ukaitwa kwa jina la miguu. Ni ugonjwa watu wanakatwa miguu Bugando. Kuna vijana wamesoma special cutting of legs. Wanavaa miwani ili wasikuone vizuri, hata kama ni ndugu yake asije akakuona sawa sawa. Hapa amevaa ile kanzu nyeupe. Utafikia anaingia ibada lakini sio ibada. Anakuja tu akiona wewe, anaona huyu ni Msukuma, anakupoteza, anaongea lugha nyingine ambayo sio ya Tanzania. Utasikia okay, yes, yes, yeah. Halafu jamaa hata kiandika, haandiki mwandiko utao usoma. Yaani unajua kwenye udaktari kuna kauhuni fulani hivi. Hakuna daktari anaenda andika mwandiko unaosomeka, anakoroga.
Ukiangalia yaani unashiba mwenyewe. Inabidi muulize kwani kuna nini? Hawaeleweki. Sasa wale alo sema amen. Toa sauti sema amina. Yaani miguu inakatwa. Ikifika asubuhi saa 2 mpaka saa 7 mapipa kadhaa yamejaa miguu ya watu. Wanaweka tumo. They don't care. Nasema okay, so what? Okay, surgery, okay. Kwenye kagari kuna maneso asukuma. Unaingizwa pale, vitambaa vinavutwa, taa zinawashwa. Utafikiri taa za uzima, kumbe taa za kukata miguu. Nawashiwa njano, bluu, kijani, nyeupe zinachanganywa. Alafu napigwa sindano. Alafu na mashine inaelekezwa. Okay, sogeza kidogo hapo. Pima sentimita kwenye goti, shusha kidogo. Okay. No. Okay. Okay. It's okay? No, fine. Okay. Sasa mashine inawasha. Ko inashuka. Ka, tayari. Anakukata mguu bure. Alafu anakuuzia mguu wa bandia milioni 4. Yaani yule anayekata miguu ndiye mwenye duka la kuuza miguu ya bandia. Yaani asipokata mguu wako hauzi. Kwa unaenda unasema huu mguu una upele, najikuna mtu anasema okay, ili niuze mguu nakata huu. Ina mikono juu. Tamka, sema Baba, nimekataa magonjwa ya miguu. Sitakatwa miguu kabisa. Maisha yangu yote miguu yangu haitakatwa kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Sasa Wakristo wengi ni upatu uvumao na ni kama shaba iliayo. Hawampendi Mungu. Hawana upendo. Nitazame na useme amen. Naomba sauti yako nitazame na useme amen. Haupendi Mungu. Tukianza tendo la upendo kwa Mungu, wewe hatukuoni. Tukianza tendo la upendo, haufanyi chochote. Wewe ni kama upatu au kama shaba iliayo. Yaani you are doing nothing. Huwezi kusema unapenda wakati hautendi chochote. Upendo unadhihirishwa na tendo. Sema nilivyosema, sema upendo unadhihirishwa na tendo. Naomba sauti yako, sema tena. Ukisema unampenda Mungu, Mungu atakuuliza umenifanyia nini? Mtu yeyote kwambia nakupenda, ili upime upendo wake, mpe kazi ya kufanya. Utamuona na yeyuka. Oh, mimi nakupenda sana. Hebu nisaidie 200,000. Halo. Kesho arudi. Sawa. Sawa. Hata wanaume wanapenda hilo. Nakupenda dada. Hebu nisaidie milioni 3 hapo. Kesho harudi. Umekata. Mungu anasema anaupenda ulimwengu, alitoa mwanae. Wewe unampenda Mungu, umempa nini? Hello? Upendo unadhihirishwa na kile unachokifanya. Oh, mchungaji wangu nampenda mno, umenifanyia nini? Acha kudanganya mimi. Hello? Hello? Upendo unadhihirishwa na tendo. Lile mtu anatenda. Kile kitendo anachotenda kinafunua upendo wako. Shika mkono jirani yako. Muulize, je, unampenda Mungu? Kwa sauti kubwa, maana wengine hawasikii vizuri, wana shida ya masikio. Walichelewa kupata chakula cha kutosha. Muulize, je? Muulize, wewe unampenda Yesu? Amenyamaza. Amesema ndio au hapana? Muulize swali la pili, umemfanyia nini Yesu? Kutafuta maisha, kwani hawapumui? Ukisema nimempa maisha, maana unampa mali. Maisha ni vitu. Oh, naenda da kutafuta maisha, maana unaenda kutafuta vitu. Maisha ni vitu. Ukisema nampa Yesu maisha yangu, maana unampa mali ulizonazo. Sasa kwenye kutoa, huo ndo muziki hauchezeki. Inua mikono juu.
Tamka kwa usema, Baba, niongezee upendo juu yako niweze kukupa kile unachokihitaji kwangu kwa jina la Yesu.
Wakorintho wa kwanza 13 ule mstari wa pili. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa upendo ni kitu fulani cha ajabu ambacho watu hawana. Natafuta andiko fulani hapo niende kuhitimisha. Mstari ule wa 4. Upendo huvumilia. Nini? Nataka muongee wote. Nini? Kama wewe unampenda Mungu, hata Mungu akichelewa kukupatia mtoto utavumilia. Hautaenda kwa waganga kienyeji. Hautaacha kuja ibada maana unampenda. Upendo huvumilia. Nimesemaje? Kuna watu hawaongei, nitawapata tu. Nimesemaje? Sema amen. Sasa nije kwenye maisha ya kawaida. Kama tunapendana, tutavumiliana. Watu wengi mume na mke wanasema tunapendana. Ikitokea shida mmoja anachomoka. Huo sio upendo, mlikuwa mnadanganyana. Kama ulikuwa unampenda mke wako hata akiugua utamvumilia. Hautamtoroka, hautamwacha. Kama ulikuwa unampenda mume wako amekuoa na amekosa hela, upendo huvumilia. Utakaa na yeye, mtakula vumbi pamoja, maana upendo huvumilia.
Amina zinapotea. Wengi mnapenda vitu, hampendi mtu. Halo. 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 Nenda kaulize waoaji na waolewaji. Wanaoa kwa mahesabu. Wanachumbia kwa kuangalia kwao kuna nini. Acha nioe hii familia. Yule haoi msichana, anaoa mali zilizoko hapo. Mwangalie jirani yako muulize umeoa au umeolewa, muulize ameoa au umeolewa. Kama umekaa na dada muulize umeolewa, kama umekaa na brother muulize umeoa. Alafu muulize wakati unaoa ulifuata nini kwao. Kuna watu wanaoa jina. Wanaoa nini? Kwamba nikioa hii familia ukoo wa Malebo. Malebo ndio jina fanya oe pale. Maana Malebo ana mali, ana hela, anajulikana. Naoa pale. Huo sio upendo. Jina likianguka na ndoa inakufa. Inua mikono juu. Tamka, sema Bwana Yesu nisaidie. Nipe upendo wa kweli kwa watu wengine. Ondoa chuki ndani yangu katika jina la Yesu. Upendo hufanya nini? Upendo hufanya nini? Upendo hufanya nini? Kwa kama tunampenda Mungu, hata akichelewa kutubariki, tutaendelea na yeye. Tutavumilia. Naongea na watu hapa. Kama ni ndugu tunapendana na kumetokea ndugu mmoja ameharibu mambo, tutamvumilia maana tunampenda. Inua mikono juu. Sema Baba, weka roho ya uvumilivu ndani yangu, niwavumilie wengine wanaponikosea, nionyeshe upendo wangu kwao kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Upendo huvumilia. Upendo hufadhili. Nini? Tuseme wote. Naomba tuongee wote. Neno kufadhili ni kutoa. Upendo hufadhili. Kama wewe ni mtu wa upendo, utaifadhili kazi ya Mungu maana unaipenda. Utatoa hela zako kwa Mungu maana unampenda. Upendo hufadhili. Hali kadhalika kama kwenye ukoo mnapendana, mtafadhiliana. Lakini kwa sababu kuna upendo, hakuna anayemfadhili mwenzake. Geukia jirani yako muulize, mwaka huu umeshamfadhili nani? Muulize, mwaka huu umeshamfadhili nani? Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie pamoja. Kila mmoja asema amen. Waulize Wakristo wanapo tarehe ngapi kweli? Itakuwa mwezi wa 6 tarehe 17 ndoa itafanyika katika kanisa pale. Ndio. Akigeuka tumkimba Mungu unalichana. Wajinga, unaniletea, ulinipa hela.
Vipande vitatu alafu unatupa. Unaongeza maneno juu. Ndoa yako ipotee na hizi karatasi. Mwangalie jirani yako, muulize umeshachana kadi ngapi za watu, muulize umechana ngapi. Sema amen. Umewafadhili watu wangapi walikuwa wanahitaji msaada kwako? Kuna upendo. Wakati Mungu anapotaka pesa ya ujenzi kwako, umetoa. Mungu anataka ajenge kanisa, umetoa hela. Mungu anataka hela za kuhubiria injili, umetoa. Upendo hakuna. Mungu akupe upendo leo. Mungu alete upendo ndani yako leo. Upende Mungu, upende watu. Shika mkono jirani yako. Mwambie mpende Mungu, wapende na watu. Fadhili kazi ya Mungu, fadhili na watu. Mtikize mkono, mshike hivi, tikisa. Mwambie kuanzia leo, kama una upendo ndani yako, upendo hufadhili. Mwambie hebu fadhili kazi ya Bwana na uwafadhili watu wanaohitaji msaada kwako. Una mabaya mangapi ya watu umetunza moyoni mwako? Inua mikono juu. Mikono yako, mikono yako, mikono yako, mikono yako, tamka. Sema, Baba wa mbinguni, ondoa mabaya yote ya watu niliyoyatunza ndani ya moyo wangu. Sema kuanzia leo. Hiyo sauti ndogo. Sema kuanzia leo, mabaya yote ya watu nayafuta, yatoke ndani ya moyo wangu kwa jina la Baba. Sema kwa sauti, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Naomba niongee. Kama wewe ni mwanandoa unatunza mabaya mke wako, siku moja ndoa itavunjika. Nenda kwenye memory, ile kadi, ile memory card inayotunza mabaya mke wako, ichukue uitoe na uichane chane. Upendo hauhesabu mabaya. Najua hapa kuna mnasema kila mtu hapa una faili. Hasa wale wanandoa mna mafaili ya waume zenu, mafaili ya wake zako. Wale wa mke wako umetunza faili. Mwaka ule alifanya hivi, akaniambia kichwa kama nyoka, nakumbuka. Niambia miguu kama yule anayeruka hivi anaitwa nani? Aliniambia umetunza mabaya. Come on. Kila mmoja sema amina.
Upendo haufanyi nini? Hauhesabu mabaya. Ondoa mabaya ya watu katika moyo wako. Ukiendelea kuangalia mabaya yao,
wanasema nini? Ukimchunguza huwezi kufanyaje? Huwezi kumula. Ni nani wanasema? Bata au kuku, sungura au ng'ombe? Ukimchunguza, huo ni msemo wa Tanzania. Inua mikono juu, tamka, sema mafaili yoyote mabaya niliyotunzia watu leo nayafuta kwa jina la Yesu. Hautaki kutoa sauti, sema leo nayafuta yote. Kwa mfano wewe unakaa kanisani au wewe unasali kanisani, unahesabu mabaya. Niliugua hawakuja kuniona. Wewe umeenda na maji.
Lazima nikusaidie. Inua mikono juu, sema mabaya yoyote ya watu niliyoyatunza moyoni leo,
sema kwa sauti,
nayafuta.
Shusha mikono.
Kama nampenda mama yako, usihesabu mabaya. Usihesabu mama alinichapa. Usihesabu sio yako nisomesha. Wewe penda. Wewe penda yeye. Mimi nakuhimiza, hutaki kuhimizika. Acha kuhesabu mabaya. Mungu akupe rehema katika jina la Yesu. Mungu akupe rehema katika jina la Yesu aliye hai.
Shika mkono jirani yako. Ushike mkono, mtikise hivi. Hatikisiki. Ni pande la mtu. Sema mabaya ya watu
uache kuyaangalia na uyatoe ndani ya moyo wako, maana ukiyahesabu wewe hauna upendo tena.
Kila mmoja sema amina. Kwa hiyo upendo haujivuni, upendo hauhesabu mabaya, upendo una sifa kama hizo. Katika mstari wa 5 anasema upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Mstari wa 7, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo hustahimili yote. Kustahimili. Nini maana kustahimili? Bwana asifiwe. Hebu sema kustahimili. Semeni wote kustahimili. Kustahimili ni kuendelea kuwa pale pale hata kama hali ni mbaya. Sawa? Niliona mwanaume mmoja tu amestahimili ugonjwa mke wake. Alileta mke wake hapa nimuombee. Yule mama ameenda kakonda, kakawa kama kamzimu fulani hivi. Alafu kanajinyea, alafu kanajikojolea. Alimletaga hapo. Alafu kakawa hakana akili, kamekuwa kama kamweu. Kanatupa tu nguo, kanakaa uchi. Mwanaume ndiye anahangaika, anakafunika, anakabeba, anakapeleka chooni, anakarudisha. Akasema siwezi kuacha mke wangu, amesitahimili. Upendo hustahimili. Upendo hufanya nini? Hustahimili mabaya. Come on, fungua mdomo wako sema amen. Utawasikia wanawake wengi kwenye ndoa hawezi kustahimili. Mume amemtishia, anamwambia nitakunyonga. Uliza, mimi ndio mwanaume anayenyongaga mwanamke. Hello? Dada anasubiri brother ameenda kazini, anaanza kukunja kanga moja moja. Mama sija kaniua. Anakunja anaweka. Mzee anatafuta ile, anatafuta bajaji. House, yani upendo unastahimili. Kwanza ngoja nikwambie, ukiolewa manake umekubali kufa. Ndio maana ya ndoa. Toa macho mnitazame. Ukiolewa au ukioa. Nitazame, ukiolewa umekubali, yani umemuuzia maisha huyo, akipenda kuue sawa. Ndio maana ya ndoa. Kama huko tayari kufa, akuue aliyekuoa, usiolewe. Kaa hivyo hivyo. Tuache sisi tuliokubali tukae nao. Sasa unatakiwa ustahimili. Sema amen. Mbona utoe sauti? Sema amen. Ukioa msichana umekubali kwamba akiniua ni sawa. Kwa yeye ndiye anapika. Anaweza changia sumu kidogo na koroga na dagaa, ni sawa tu. Ndio maana kuolewa. Na ukila akakuua, sidhani kama ni dhambi. Sababu ulijiuza. Kaa hapo. Sitahimili. Na kuna majamaa na kiganja. Kofi lake moja. Nasikia ki. Ustahimili. Mshike mkono jirani yako. Mwambie pokea roho ya kustahimili. Mtikize kidogo, mwambie roho ya kustahimili na ije ndani yako. Kila mmoja sema amen. Sasa unakuta mwanaume mwingine anataka kutoroka. No, stahimili. Kaa naye. Pambana. Kabiliana. Tafuta akili ya ziada mpaka ushinde. Yesu atakusaidia. Usitoroke ndoa. Kaa hapo. Kwani wakati uliingia mlishauriana na nani? Ulikuwa unasemaje? Yani nampe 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 nampe. Hello. Kaa hapo. Sasa wengi hapa mlitoroka ndoa zenu. Sasa kama ulitoroka ndoa yako unataka uolewe tena, unataka nini? Hebu niangalieni hapa. Si ulikimbia mwanaume? Unataka mwingine wa nini? Wanaume ni wale wale. Niangalie, usiangalie chini. Ni wale wale. Kama yule alikuwa anakupiga, huyu naye atakuja na kosa lingine. They are the same. Niangalie, tuangaliane. Oh, nataka nivunje ndoa, baba mtumishi nitafutie mwingine. Kana huyo huyo kichomi chako. Kikikuchoma, chomoa. Lakini usitoke hapa. Hello? Hello? Ndoa ya Kikristo hairuhusiwi kuvunjwa. Wanaosema amina ni wakina dada.
Wanaume wanakaza wanacheza, hamna bana. Halo, inua mikono juu. Sema kwa sauti, Baba nisaidie. Naomba sauti yako, sema Baba nisaidie.